Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kukushirikisha kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 7. Biblia nasema kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Usipotenda vyema, je, hutapata kibali? Biblia inaniambia ndiyo na iwe ndiyo, hapana na iwe hapana. Maanake neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni sheria. Yaani zaidi ya sheria inayoweza kutungwa duniani, neno la Mungu is the very powerful kuliko chochote kile. Neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Kuliishi neno la Mungu, kuishi sheria ya Mungu ndiko kumpendeza Mungu kwenyewe. Ukitenda vyema utapata kibali kwa Mungu. Ukitenda vyema utapata kibali kwa wanadamu. Licha ya kwamba wapo watakao kuchukia, kama Kaini alivyomchukia ndugu yake Habili baada ya Habili kupata kibali kwa Bwana. Ndivyo kwenye ulimwengu tulio nao, ukipata kibali kwa Mungu, kuna watu watainuka watakuchukia, kwa sababu kwa nini umepata kibali kwa Mungu? Lakini Mungu anamuuliza Kaini kwamba ukitenda vyema hutapata kibali. Hivyo kila mmoja ana nafasi ya kupata kibali kwa Mungu endapo tu utatenda vyema. Fanya vyema kwa Bwana, utajipatia kibali, utapata na marupurupu. Marupurupu manake nini? Utafanyikiwa kwenye maisha yako, utapiga hatua katika kila jambo utakalolifanya, litakuwa na kibali, kwa sababu Mungu yuko nyuma yako, Mungu amekutangulia mbele, Mungu yuko pembeni yako, Kristo yu juu yako, anatembea nawe kila wakati, kila saa. Ukitenda mema utafanyikiwa. Haleluya! Mpendwa, usidanganywe kwa chochote. Tenda mapenzi ya Mungu na Mungu atakuwa na wewe kila wakati. Ni neno la asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, pale Mungu alipozungumza na Kaini kuhusiana na kutenda mema. Na tunaona baada ya kuzungumza na Kaini vile, Kaini bado alifanya moyo wake kuwa mgumu na hata dhambi hiyo akairuhusu, akajikuta amemuua ndugu yake. Sasa Bwana anakuonya, anakwambia fanya yaliyo mema, usifanye yamchukizayo yeye, maana utakosa kibali. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Halo.